Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na Jumamosi saa 7 na dakika 25 mchana.
Karibu tena msikilizaji katika kipindi cha Siha Bora, leo ikiwa ni tarehe 26 Disemba mwaka 2025, tukiwa bado katika maadhimisho ya sherehe za Krismasi. Tunaanza kipindi moja kwa moja kwa kuwa tuna dakika 45 pekee na muda yetu ya leo ni muhimu sana, saa kwa wale ambao katika msimu wa sherehe wamekula vizuri hadi uzito ukaongezeka kupita kiasi. Leo katika Siha Bora tunazungumzia mpango wa lishe mimea, how plant-based diet, kama suluhisho la kupunguza uzito au unene uliopitiliza. Niko hapa studio na Daktari Rose John, daktari na mtaalamu wa lishe. Daktari, karibu sana.
Asante sana na wasalimu wote ambao wanasikiza MBCI na tunasema ni asanti. Tumekuwa na sikukuu, nilikuwa Nairobi, kazi ilinilemea sana, but nimekuja na tunashukuru Mungu na natakia Wakenya wote Christmas njema na holiday njema. Lakini nawaambia kitu moja, Vincent, kama tujaanza, mwili wako haujui ya kwamba ni holiday. Yes, your body doesn't know it's holiday. So wewe ndio unajua ni holiday, but your cells, they still need good health or good diet.
Definitely. Na najua ya kwamba utakuwa ukiwaeleza katika kipindi cha Siha Bora.
Asante.
Vile vile msikilizaji, tuko naye Kin ambaye amekumbatia mpango wa lishe mimea na kufanikiwa kupunguza uzito kutoka kilo 106 hadi kilo 55. Kin, karibu sana.
Thank you, Vincent. Asante sana. Happy holidays, Kenyans, wherever you're listening from. I'm happy to be here. Nashukuru sana kukuwa hapa and I'm looking forward to the conversation. Yes.
Najua Kin, pia wewe tumeifanya kipindi mwezi Machi na sasa hivi pia umeweza kuingia hapa live na nafurahia sana kuwakaribisha ndani ya kipindi cha Siha Bora.
Yes. Yes. Asante.
Pia msikilizaji, utakuwa naye Nduta Sara, mwanafunzi wa Kin, ambaye ataungana nasi kwa njia ya simu na kushuhudia matokeo chanya aliyaona baada ya kufuatilia mpango huu wa lishe mimea. Msikilizaji, najua tumekuwa kwenye msimu wa sherehe, watu wamekula vizuri sana, wamepumzika, na kwa baadhi yao uzito umeongezeka. Tunapokaribisha mwaka mpya 2026, huenda unajiuliza nitawezaje kupunguza uzito mwaka mzima ujao? Leo suluhisho liko hapa katika kipindi cha Siha Bora. Ukiwa na swali unaweza tuma kwenye 23813, swali lolote kuhusiana na masuala ya afya. Tuko naye hapa Daktari Rose John ambaye atakuwa akitusaidia kujibu maswali hayo, ambapo tutakuwa tukiangalia hapo baadaye. Na tukianza kipindi moja kwa moja, Daktari Rose John, kwa kifupi sana, kwa mtu ambaye hajawahi kusikia au kuelewa mpango wa lishe au mimea au plant-based diet, mpango huu ni nini hasa?
Tunaposema plant-based diet, tuna aina tofauti ya plant-based diet. Kuna mtu ambaye tunamuita vegan. Vegan ni mtu ambaye anakula tu chakula kutoka kwa mimea. Tunaposema plant-based vegan, anakula chakula kutoka kwa mimea na bado anakula ikiwa imepikwa. Sio yote imepikwa. Some percentage like 70% to 80% ni raw, 30% anakula ikiwa imepikwa. So hiyo tunamuita vegan kwa Kiingereza. Alafu kuna raw plant-based vegan. Raw plant-based vegan ni kusema huyu hakuli chochote ambacho kimepikwa. Anakula chakula kibichi. Kwa mfano, anakula matunda kama hayajafanyiwa chochote, kwa sababu kuna wakati tuna process matunda, tunatengeneza jam, tunatengeneza marmalade. Hakuli hizo. Anakula matunda kutoka kwa mti, anasafisha, anakatakata, either anatengeneza uji mbichi ambaye tunaita smoothie, ama anatengeneza salads anakula. Sio matunda peke yake, kuna nuts na kuna kitu tunaita sprouting. Anachukua kama chia seed, ana sprout, inamea. Kusprout ni kufanya imee, alafu unakula ikiwa hiyo kijani kibichi. So tuna matunda na mboga, nuts and seeds, unazikula bila kupikwa. Ndio tunasema plant-based diet. So tunamuita raw plant-based diet. Yes.
Asante sana kwa maelezo hayo. Kwa upande wako Kin, kabla ya kukumbatia mpango huu, unasema ulikuwa na uzito wa kilo 106 na baada ya kuanza mpango wa lishe mmea ukapunguza hadi kilo 55.
Yes. Yes.
Ilikuwaje hadi hilo likafanikiwa? Na je, unene huu ulikuwa umeathiri vipi hali yako ya kujiamini au self esteem?
Kunaona I'm 100% sure mtu mwenye anasikiza na akona uzito apendi uzito. Uzito inakuanga na a lot of shame, ina carry a lot of shame, eh? A lot of background noises, eh? Especially in the head. So for me, it took kwa mimi kuwa mgonjwa for me to take that step. And I had tried mbinu tofauti tofauti ku lose weight, but nikashindwa. But plant-based foods worked. Eh? It worked from day one, because once you start, once you shift, like from day one, hata constipation inaisha na siku moja. Hata constipation, like constipation is the least, inaisha na siku moja. Because when you eat whole organic plant-based foods, your life becomes smoother. Yes, it's a transformative journey. That's what I can say.
Na ulipokuwa ukianza ulikuwa na kilo 106, ukapunguza hadi 55.
Yes. Yes.
Nataka tuelezee kidogo tu kuhusiana na vile ambavyo iliweza kupungua na ni vyakula vya aina gani ulikuwa ukitumia. Tuelezee mchakato kidogo na maandalizi, ulitumia mpango huu kwa muda gani?
Okay, natumia mpaka wa leo. I can't lie to you. Natumia mpaka wa leo. You don't stop. And nilianza, so plant-based foods for me, they are divided into 6 categories. Kuna legumes, kuna whole grains, kuna vegetables, kuna nuts, kuna seeds na kuna fruits. So in a day you must have a variety of those. Lazima kule kama legumes ni maharagwe, mandengu ama kamande. Whole grains ni kama buckwheat, oats. And then vegetables tunajua broccoli, spinach, skuma, greens. Eh? Fruits tunaelewa. Nuts and seeds venye daktari amesema, nuts ni kama njugu, almonds, pistachios, seeds ni kama simsim, mustard. So unazichanganya. For me, what I do personally, I cook them. I cook the seeds with the food. Eh? I don't use cooking oil because as we know right now, cooking oil ndio imekuwa linked into inflammations, and inflammation is what is causing a lot of cancers. So that is how I lost weight. Eh? Nilikuwa nakula hivyo kila siku. And unaona venye tu mtu add weight pole pole na haujuangi ume add weight until mtu akwambie ume add weight. Eh? Ama saa zile umepigwa picha na unaonanga aya na nimenona. It is the same way when losing weight. You don't see it ati huwezi kuanza kukula leo and then you expect kesho uta lose weight. You do it consistently. It's a day in, day out. It's a commitment. You have to do it every day. Na naambianga watu, see, I don't do it kama saa hii imefika mahali where I'm very comfortable, I can do plant-based food for 6 days and then one day I can indulge in whatever I like. Yes.
Ni mzuri kwa sababu kuna kitu umezungumzia hapo kuhusiana na masuala ya seeds na mafuta.
Yes. Yes.
Najua baadaye Daktari Rose John atakuwa akituelezea, sababu tumeweza kugundua kwamba hivi majuzi nilifanya kipindi cha Siha Bora tukagundua kwamba kuna mafuta ukitumia mwili inanenepa kupita kiasi.
Yes.
Na pia zingine ziko na madhara. Daktari Rose John, Kin ameweka wazi jinsi lishe mmea ilivyomsaidia kupunguza uzito. Kwa mtazamo wa kitabibu, ni kweli kwamba mpango huu unapunguza kilo na mtu anapaswa kula kwa kiasi gani ili kupata matokeo bora?
Asante sana. Ukweli ni kwamba 100% chakula cha shamba, tunasema chakula cha shamba kinasaidia kukupa uzito wa kawaida ama uzito ambao unastahili kuwa nao. Kwa sababu katika mpangilio wa binadamu tangu mwanzo, Mungu alimuumba mwanadamu, chakula cha kwanza alimpa ni chakula cha shamba. Mwanzo 1:28, 29 hapo ukisoma ya kwamba Mungu alimpatia mwanadamu chakula cha shamba. Na anapoasi, anapotoka katika shamba la Edeni, bado Mungu anamfuatilizia katika Mwanzo 3:16, anamwambia utakula chakula cha shamba hadi utakaporudi mavumbini. Kwa hivyo chakula cha shamba, ninaposema chakula cha shamba ni chakula ambacho hakijatolewa na hakijaongezwa. Hapo ndio inamaanisha hivyo. Juu kuna vyakula vya shamba ambavyo vimetolewa na vikaongezwa. Kwa mfano chips. Chips ni chakula ambacho ni viazi imetoka kwa shamba ndio, lakini imekuwa ultra processed. Imeongezwa mafuta mengi, imeongezwa zile vinyunyizi wanaweka ili ikuwe na utamu, na pia wameweka chumvi kwa wingi. So hiyo inabadilisha ile viazi kuwa sumu, haikusaidii katika mwili wako. So chakula, tunaposema chakula cha shamba, jinsi ambavyo kinamsaidia mwanadamu. Kitu cha kwanza kikubwa mwananchi ningependa ajue ya kwamba chakula cha shamba kinakusaidia kwa sababu ya kitu moja, elimination. Elimination inamaanisha nini? Umeondoa. Umeondoa vitu ambavyo vimekuwa vikileta inflammation, jinsi Kina ametuambia ya kwamba inaleta inflammation ndani ya mwili wako. Kwa sababu mwili wa binadamu haukutengenezwa ule sukari kwa wingi, ule mafuta kwa wingi, ule rangi kwa wingi, ule chakula ambacho kimewekwa kemikali ili kiishi. Tunasema the longer the shelf life, the shorter yours. Kwa hivyo vyakula hivi ambavyo vimeongezwa, zile vitu ambavyo vimeongezwa ndio vinaleta kitu tunaita hormone imbalance. Kwa sababu kuna vitu nyingi vinachangia uzito katika mwili wa binadamu. Kitu cha kwanza tuko na insulin resistance, inaongeza uzito kwa mwili wa binadamu. Kitu cha pili, kuna kukula chakula bila kiwango. Unakula tu, na ninaposema chakula mara nyingi mimi natumia food like or dead food, chakula ambacho hakina uhai ndani yake. Jinsi ambavyo tumeona ya kwamba chakula cha shamba kina uhai, matunda, mboga, nuts and seeds, kina uhai ndani yake. So this life unapokula, ninapomtazama Kin, sina haja aniambia kwamba yeye anakula vizuri, inasema kwa ngozi, kwa nywele, unaona ako sawa.
Ukimwona tu lako ako sawa.
Kwa hivyo unapokula chakula kina uhai, kila kitu kinaanza kuglow katika mwili wako. Kwa hivyo 100% mwanadamu atakapotumia chakula cha shamba kitamsaidia. Na si chakula cha shamba tu. Tumesema ukikula wanga kwa wingi, ni chakula cha shamba ndio, ukule ugali kwa wingi, umechukua ugali umeenda ukasiaga unga wa mahindi, ukule kupindukia, kilo bado zitaongezeka. Kwa hivyo moderation, tunasema all things in moderation. For example, kuna mara nyingi ninapofundisha nasema hivi, tule chakula kwa rangi. Chakula chako ukiweka kwa meza, wacha iwe na rangi ambazo zinapendeza. Iwe na rangi ya orange, purple, green, unaona nyeupe. Hiyo chakula unapoweka ikiwa na rangi tofauti tofauti, hivyo hivyo ndio inasaidia chembe chembe za mwili wako ambazo tunaita cells. Si ku lose kilo peke yake. Chakula kibichi ama raw food is so powerful, na nimekitumia mara mingi katika utabibu wangu kusaidia watu ambaye wana saratani. Ina reverse cancer even in stage 5. Ina reverse kabisa. Yenye daktari amesema wewe tumekupa wiki 2 ama mwezi tukuage. Unakuta kwamba ule mtu anarudi na anarudi katika kazi zake za kawaida. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu chakula kibichi kina uhai na chembe chembe za mwili zina uhai. Kwa hivyo unapoendelea kula chakula kibichi inafanya kitu tunaita nourishing the system. Iko na fiber, iko na vitamini ambaye mwili inahitaji, iko na madini ambaye mwili inahitaji. Kwa hivyo inapoenda kwa chembe chembe za damu inafufua. Nitasema kitu kufufua. Tunasema kwamba nyoka anapotaka kutengeneza ngozi yake anatoa ile ya juu, huyo inatengeneza mpya. Hivyo hivyo unapokula chakula kibichi inatoa cells ambazo ni dead cells.
Ndivyo.
Ina rejuvenate the new cells. Alafu inaonekana mpaka kwa ngozi. Ni nini ambacho unakula? Tunasema your skin is your mirror.
Kabisa.
Ngozi yako ni kioo ya mwili wa ndani.
Wa ndani. Kumbe ni hata ukiangalia pale kwenye Biblia, ndio maana hawa watu walikuwa wakiishi miaka mingi sana,
Yes.
Exactly.
walikuwa wanakula hii chakula plant based food ambayo si processed.
Ambaye si processed. Exactly. Na pia ikiwa haijaiva, ikiwa haijapikwa. Ukiangalia, fanya utafiti katika Biblia. Nimefanya utafiti nikaona ya kwamba kizazi cha Adamu hadi Nuhu, kabla ya gharika, hakuna mtu alikula chakula kimepikwa. Walikuwa wanakula kama baboon, buffalo, elephant, wanakula matunda, majani na wanakunywa maji ikiwa chakula mbichi ambaye haijapikwa.
Wanakula tu matunda, wanakula matunda, majani,
Baada ya gharika ndio mwanadamu anapewa chakula cha wanyama. Wakati wa Nuhu, Mungu anasema wataingia hawa kwa hawa, wawili kwa wawili. Na ndio pale tunaona chakula cha kwanza Nuhu anaambiwa na Mungu, utakula hii, hautakula hii. Kwa sababu siku hizi sisi ni Wakristo na hata hatufuati. Kuna wanyama walitengenezwa wakiwa scavengers. Scavengers ni wa kuokota uchafu katika dunia. Na tunaona wanadamu tu wanafanya nini? Wanakula, wanachukua hiyo scavengers imekula uchafu na wewe una transfer that toxins into your system.
Wanakula tu, wanakula tu. Kabisa.
Yes.
Kumbe hiyo masuala ya chakula ni swala muhimu sana, swala ambalo watu wanastahili kuweza kuzingatia. Lakini tunajua mwili unahitaji mafuta. Je, kuna mimea yenye mafuta yenye afya? Na uliwahi kutaja kuwa baadhi ya vyakula hivi vimetajwa katika Biblia.
Yes.
Kin, chakula chako cha kwanza kabisa kilikuwa kipi?
Kamande, spinach, avocado, pistachios na mchele.
Hiyo ni chakula chako cha kwanza ambacho ulikuwa ukikitumia na iliweza kukusaidia.
Ever. Yes. Yes. Background story. Nilikuwa sisikii vizuri. Nikaenda hospitali nikaambiwa niko na pre-diabetic symptoms. Na nikaambia daktari, hapa nitatoka na nguvu ya Mungu. Na nitafika nyumbani and I will find the solution. And I told God, nataka solution, nataka unipatie solution. Na venye Dr. Rose amesema, when you read Genesis 1:29, God said in the beginning that plant-based food, hiyo ndio alitupea kama chakula. Grains, whole grains and fruits.
So when I went to the market, actually I did research, ndo nikapatana na kitu inaitwa plant-based foods. Eh?
Mhm.
Nikaona wachezaji very famous like Lewis Hamilton, Novak, he's a tennis ball champion, they're on plant-based foods. So I was like shocked kama kuna kitu kama hii kweli ina exist, eh? 'Cause naturally as Africans tulilelewa na nyama. So when I went to the market, I bought everything yenye ni mmea, everything. So I remember my son was 4 years, around 3 years turning 4 years. Hata yeye alikuwa na obese. He was obese according to his age. So nika prepare fruits. That was the first meal I ever had on an empty stomach. And the minute I had that food, I felt like I was in the middle of the ocean. Very cool, very calm. And I knew hiyo ndio sign kutoka kwa God. And that was the beginning of my journey. And venye tu Dr. Rose amesema, I want to add and clarify more. Even Daniel alifanya plant-based foods. And look at the benefits that God listed at the excellence iko part of it. Look right now, the research that is being done at the big universities in the world, they are digging about plant-based foods. Look at my skin. It's a testimony. It is literally a testimony. My son is on plant-based foods. Hakuna kitu amelack mpaka wa leo. You've seen him. His feet.
Daktari, kumbe ni kama hii matatizo ambao Wakenya tunapitia na watu duniani, kukula tu vyakula ovyo ovyo bila kuzingatia plant based food ndio imeweza kuleta shida kabisa.
Magonjwa mengi tunasema almost 90% ya magonjwa ambayo tumegonjeka, hata msikilizaji wa MBCI anaposikiza na wewe ni mgonjwa sahihi, ujue ni chakula. Tunasema mwili unatengenezwa na kile ambacho unakula, you are what you eat. Na mara nyingi nawaambia what you eat today, it will walk and talk tomorrow. Dada amesema kwamba amekuwa na kilo 100 plus wakati alikuwa anakula vile. Lakini sasa tunapomwangalia, ukweli ni kwamba kilo ambazo wako nazo ukikompea na wakati ule, they are two different person. Hata amenionyesha picha, they are two different person. Na ninakumbuka nikiwa na miaka 19, nilikuwa na kilo 126. Na mara nyingi tukitembea mama yangu alikuwa ananiambia huyu ni dadako mdogo. So nikafanya ile plant based diet na ikanisaidia pia sana sana, nikatoka kilo 126 hadi kilo 77. Ilinisaidia sana. So katika ile hali ya kusoma nini, ninajipata niko si huko stable mahali niko, nikapata pia naongeza kilo. Lakini kuna wakati pia nilikuja nikastabilize kumaliza shule, na nitakwambia Kin, mimi nimekula raw food for 90 days. 90 days. Hata ukiangalia kwa Facebook page yangu utaona Adams Natural Health Center. Nilipost wakati nilikuwa nakula every day, nilikuwa nakula chakula kibichi. Na nilikuwa nakula chakula kibichi kwa mfano wa sprouting, na pia nilikuwa nakula nuts and seeds. Umeongea kuhusu mafuta. Utapataje mafuta na mwili unahitaji mafuta? Tuko na nuts, tuko na coconut, tuko na tunaita avocado. So hizo ni mafuta ambazo zinasaidia mwili ambao unahitaji. Hauhitaji avocado ifinywe ndio extract mafuta. Unahitaji kuikula ikiwa whole, ndio hiyo cells zako zinaitambua ikiwa whole katika system yako.
Katika system yako.
Ya pia the coconut the same. So nilikuwa ninakula raw food in form of smoothie. Smoothie nasemanga ni uji mbichi, kwa sababu una blend, unasiaga inakuwa kama uji, uji ambaye una uhai, ambao unakupatia. Leo nilikuwa nikikaa peke yangu nikafikiria, kwa nini hospitali surely tusitengeneze department ya smoothie na juicing wakati wagonjwa wako hospitali? Lakini haiwezekani kwa sababu daktari amefundishwa kutibu magonjwa kutumia dawa. Na hawajafundishwa kuhusu health. Wamefundishwa kuhusu sick. So we call them sick care. They are not health care. So haitawezekana kwa hospitali. Na unapokuwa na mgonjwa, ninapenda kuambia wananchi hivi, unapokuwa na mgonjwa, wacha kupeleka uji. Uji ambaye umepika tu unga, wanga peke yake, unampelekea mgonjwa. Wanga utamsaidia mgonjwa nini? That is carbohydrates. Haina vitamini, haina madini. Unapoenda kutembelea mgonjwa, either ni mtoto ni mtu mzima, mpatia uji mbichi, shaga spinach, avocado, shaga, saizi tuna mangoes, tuna maembe, maembe yako kila mahali. Nakula maembe kila siku kwa sababu kuna season itafika maembe itaenda nyuma. Dragon fruit pia iko imeanza kutokea. So shaga pamoja na kitu tunaita celery, tuna kitu tunaita broccoli, spinach, nderema, vine spinach kwa kizungu. Kuna kitu tunaita okra. Changanya na matunda, siaga, pelekea mgonjwa. Atakapokula ile chakula, kama alikuwa akae hospitali mwezi moja, Atakaa hospitali siku 10 na atoke na aende nyumbani.
Kwa sababu magonjwa yanatokana
Kwa sababu ya nini? Magonjwa yanatokana na One day I was in the hospital, nikiwa nimetoka shule, nikiwa nimetoka college Zambia. I was so mad. Nilipokuwa katika hospitali nilipatwa na malaria. Huko kulikuwa mahali tulikuwa tunaishi, kulikuwa na ya zile umbu wa malaria. Tulikuwa tunaishi karibu na mtoni, shule ilikuwa karibu na mtoni. So nilipatwa na malaria niliporudi. So nilipoenda hospitali, nililazwa katika hospitali kubwa hapa Nakuru. Ninapata kwamba wagonjwa wanapokuja kuonwa, unapata mtu amebeba sausage, mkate ambao umepakwa umepakwa yale nini siagi, unapata mtu ameleta soda na zile juice hapa.
Blue Band.
Huyo ni kuambia mgonjwa umekaa sana, unastahili kuwa umeenda.
Yani analetea, anataka kumaliza sasa na hivi vyakula.
Exactly. Wagonjwa, na ndio unaona siku hizi hata madaktari wamesema mara nyingi ukienda katika hospitali za serikali ya kwamba hatutaki chakula hospitalini, wacha wagonjwa wakule ile chakula cha hospitali ingawaje si kizuri, lakini mlete matunda.
Matunda.
Sasa leta matunda umesiaga ikiwa in form of juice or smoothie, kwa sababu ule mgonjwa atakapokula zile seli zake ndio zita rejuvenate na ule mgonjwa ataanza kupona. Sio kilo peke yake. Una ugonjwa wa sukari, una ugonjwa wa pressure, una ugonjwa wa cholesterol, una ugonjwa wa blood clot. Insulin resistance imesumbua watu wengi sana. Hyperinsulinemia imesumbua mama sana. Unapata mama hawezi shika mimba kwa sababu ya hiyo. Mama anaongeza uzito kwa sababu ya hiyo.
Kwa sababu ya
Na ni insulinemia inatoka wapi? Inatoka kwa wanga uliotolewa nguo.
Kabisa.
Tunasema wanga uliotolewa nguo ni kuchukua mahindi unatoa ngozi ya juu.
Unatoa ngozi ya juu.
Kama saizi Krismasi, ninawagoja Januari, ninawaambia wakule kabisa. Januari tuko nao kwa detoxification.
So inamaanisha kwamba haya magonjwa yote kando na hii mpango wa plant-based food, kando na lishe mimea kusaidia katika kupunguza ile uzito, pia inasaidia kukabili magonjwa.
Magonjwa yeyote ile ndani ya mwili wa binadamu, chakula kibichi kinasaidia kureverse.
Kureverse.
Hata shida ya ngozi, hata shida ya pumu ambaye ni asthma, hata shida ya allergy, bronchitis. Kuna wengine wananiona katika mitandao kama TikTok, YouTube, Dr. Rose John, na wanapoangalia jinsi ambavyo ninafanya, wanafuata hata bila kukuja kuchukua zile madawa za kiasili, na wananiambia, daktari, unajua mwezi mmoja peke yake nimejaribu kuacha na kufanya jinsi ambavyo unafanya, nikaona kuna utofauti mkubwa sana, nikaamua nije. Kuna oncologist saizi wameamua kufanya kazi na mimi. Oncologist ni madaktari wa saratani. Wanaambia mgonjwa, enda kwa Dr. Rose John akuagize jinsi ambavyo utakula na kile ambapo atakupatia, lakini chemo na radiation yenye nimekupa endelea kufanya. Na ukweli ni kwamba ule mgonjwa tunaweza kureverse cancer in stage 4.
Kabisa.
Kwa sababu ya nini? Tumeempower the cells. Tumepatia cells za mwili kile ambacho inahitajika. Sio kuangusha kilo peke yake. Chakula kibichi kinasaidia kureverse disease. Ninaposema chakula kibichi, mwingine ataniuliza nitakula viazi ikiwa mbichi.
Atakuuliza,
Huwa ananiuliza sana. Lakini tunasema kwamba Kina amesema kitu cha maana sana. Amesema amekuwa kula mchele, amekuwa akikula viazi kidogo. Portion, tunasema be temperate in all things.
Wanasema unakula kwa kiasi.
Portion, kiwango, na pia masaa ya kukula.
Unakula.
Kuna watu wanakula saa 6 ya usiku, saa 5 ya usiku, na wanakula sasa hicho chakula kimepikwa. Mimi nasema hivi.
Lakini kuna mtu daktari anauliza, nikikula saa 6 usiku iko na shida gani?
Iko na shida kwa sababu mwili hauta balance insulin. Because you are not sleeping, you are digesting. Wewe haulali. Number one, the brain will not regenerate the cells. Na isipo regenerate the cells, ina accumulate toxins. Na ndio unaona sahii hata watu wa miaka 30 wako na dementia. Watu wa miaka 30 wako na Alzheimer. Yaani akili inaanza kuwa na shida, anaanza kusahau. Kwa nini? Kwa sababu hatulali. Na unapolala akili ina regenerate. Unapolala insulin ya mwili ina balance. Kwa hivyo asubuhi ukiamka, na ndio unaona unaambiwa na daktari, ukiamka pima sukari. Ukipata sukari iko juu kila baada ya siku 3, ujue sukari wako uko na shida.
Uko na shida.
So watu wengi unastahili kula saa 12, saa 11 na saa 12, chakula kingine ukule asubuhi.
Ukula asubuhi. So inamaanisha wakati mzuri wa kula chakula ni saa 12 jioni ama
Ukule asubuhi ndio. Tunasema when the sun sets. Hata wanyama Mungu amewaumba hivyo. Wanyama wakiona giza imeingia wanarudi pangoni kwa sababu sio wakati wa kukula. So wakati giza linaingia, chakula cha mwisho unaachana nacho. And especially wewe ambaye ni mgonjwa. Na ndio unaona watu wako na gastritis, hyperacidity, acid reflux, heartburn, constipation, IBS, irritable bowel syndrome, hernia. Sasa hii hernia ni kama talk of the day. Watu wanashinda kwenda kwa kisu kila wakati kwa sababu ya hernia. Na hernia ni kukula late at night na kukula the wrong food. Haukuli chakula kina uhai. Chakula kibichi.
Eh? Pia mimi juzi ambapo nimetoka Canada, kimenisaidia sana.
Kimekusaidia
Sana sana katika kurejesha kilo zangu chini. Kwa mfano nilikuwa na kilo 98.8 on December. Saizi niko na 77.
Na sasa kuna sababu ya kutumia tu mpango wa chakula kibichi
Wa chakula kibichi na kureduce even portion. Licha ni kibichi, pia na reduce pia portion, ndipo siweze kunisaidia. So nitakaporudi katika normal balance, sasa niweza kula mara 3 kwa siku au mara 2 kwa siku.
Na kuweza kubalance. Msikilizaji, ni kipindi cha Siha Bora nikiwa na Daktari Rose John hapa studioni pamoja na Kin ambaye ameweza kutumia mpango wa lishe mimea na imeweza kumsaidia kuweza kupunguza kilo chake. Na kama vile ambavyo umeweza kusikia kutoka kwa Daktari Rose John pamoja na Kin ni kwamba kando na kupunguza ile uzito au unene kupita kiasi, pia mpango huu unasaidia kuweza kudhibiti magonjwa au kukabiliana na magonjwa. Sasa hivi kabla tujaweza kuchukua pumziko ya dakika moja hivi, nataka tumpate Nduta Sara ambaye ni mwanafunzi wake Kin akiwa kwenye laini ya simu. Wacha tuzungumze na mwanafunzi wa Kin, Nduta mwanafunzi wako, Kin mwanafunzi wako Nduta, anayefahamika kama Nduta Sara ambaye yuko kwenye laini ya simu. Nduta, kabla ya kuanza mpango wa lishe mimea, ulikuwa na uzito wa kilo ngapi na sasa umefika kilo ngapi?
Majina naitwa Sarah Nduta. Before nianze the weight loss ya plant based nilikuwa 93 kgs, and in a span of 6 months nilikuwa nimeangusha to 73.
Ni nini kilikusukuma kujaribu lishe ya mimea? Ulipata motisha kutoka wapi?
Honestly, by the time tunapatana na Kin nilikuwa on my weight loss journey, but everything nilikuwa najaribu haikuwa inawaka. Akaniambia ya plant based, akanionyesha venye yeye alishana and how she was looking previous by then, eh? And then nikampata akipika chakula. After nimekula ndio akaniambia hiyo chakula hata haina mafuta. And then I was in shock juu sikuwa naamini ati chakula kitamu hivyo inaweza kuwa haina mafuta. So that hapo ndio nikaanza na mimi journey yangu ya kukula hiyo food ya plant based, yes.
Baada ya kuanza lishe hii, ni mabadiliko gani makubwa uliyoyaona katika mwili wako na afya yako kwa ujumla?
First, skin ili clear, nilikuwa na acne sana. My skin cleared. And then kuhema hema, nilikuwa na hema sana kupanda stairs. By the time namaliza fourth floor nilikuwa na hema sana. Alafu generally mood ika improve, I was happier.
Asante sana Nduta Sara huyo akizungumza nasi kwenye njia ya simu. Kin, naona umeweza kufanya kazi nzuri sana na umeweza kumsaidia Sara kuweza kupunguza ile uzito.
Yes.
Kabla ya kuanza kumfundisha Nduta na wengine, kama kwa dakika moja tu hivi kabla tujachukua pumziko fupi, ni nani aliyekupa motisha kuanza mpango hadi ukaamua kufanya hata kama biashara ya kusaidia wengine?
God. Because Mungu akikupea unafaa kupeana. Actually, he says that in the book of Matthew, freely you are given, freely you give. And for me, it is seeing that journey. It is people calling me and telling me thank you. It is mothers calling me and telling me mtoto wangu alikuwa na shida ya constipation na saa hii hana. Nilikuwa na shida ya uso imeisha. Nilikuwa na, yani, that gives me joy that when someone calls me back and tells me, Kin, may God expand your territory. That's it. Yes.
Asante sana msikilizaji, huyo ni Kina na akizungumza nasi kuhusiana na jinsi ambavyo aliweza kufanikiwa kuweza kupunguza kilo chake au kilo unene kupita kiasi, na tumemsikiliza Nduta Sara akizungumza nasi pia kupitia mafunzo yake Kina aliweza kuweza kupunguza kilo na ile unene kupita kiasi, na vilevile tuko na hapa pia Daktari Rose John akitusaidia kupambanua kuhusiana na mpango wa lishe mimea. Kwenye 23813 tuma ujumbe wako hapo ukiwa na swali lolote. Tukirudi baada ya mapumziko tutakuwa tukiangalia maswali hayo, lakini kwa sasa tuchukue pumziko fupi kama dakika moja hivi. Tukirejea turejea kuendelea na kumalizia kipindi cha Siha Bora. Usiende mbali.
Habari njema kwa wewe unayetafuta chuo cha kiufundi na cha kuaminika. Karibu Magarini Technical and Vocational College, chuo cha ufundi cha serikali kilichoko Weresa, Magarini Sub-County. Kozi utakazopata ni kama ifuatavyo: ICT, Automotive Engineering, Electrical Engineering, Business and Accounts, Social Work, Fashion and Design, Cosmetology, Plumbing and Building na Civil Engineering. Taaluma zote zinaafikia kiwango cha level 3 hadi level 6 katika mfumo mpya wa serikali wa Modularized. Isitoshe, usajili unaendelea kwa wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 na bila kutia shaka kwa alama uliopata. Na kama ulimaliza darasa la 8 na hukupata fedha za kuendeleza masomo yako, basi fursa ipo kwako ya kukuwezesha kutimiza ndoto yako ya maisha. Kwa maelezo zaidi na kujisajili, fika chuoni Magarini Technical and Vocational College, Weresa Magarini Sub-County, au piga simu kwa Registrar 0718 856 403 au 0798 208 284 leo. Usajili wa mwezi wa Januari mwaka 2026 unaendelea.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa saa 1 na dakika 15 jioni na Jumamosi saa 7 na dakika 25 mchana.
Tumerejea tena msikilizaji baada ya mapumziko mafupi, na sasa hivi tunaendelea na kipindi cha Siha Bora tukiwa katika awamu ya mwisho kumalizia kipindi. Niko na Daktari Rose John hapa studioni ambaye ni daktari mtaalamu wa lishe pamoja na Kin, balozi wa mpango wa lishe mimea, na tumekuwa tukizungumza nao kuhusiana na mpango huu. Tukiendelea, kabla sijaangalia kwenye 23813 sababu naona kuna watu wameweza kutuma maswali hapa kwenye studio, lakini Kin, nikianza nawe baada ya mapumziko, kuna maswala ambayo watu wengi hujaribu kama kunywa maji moto na ndimu au kufanya dry fasting ili kuweza kupunguza unene uliopitiliza.
Yes.
Je, uliwahi kujaribu haya na uliona matokeo gani?
Yes. For me to be honest, venye nilijaribu kukunywa maji moto na ndimu nilipata a lot of acidity with time, because you see, ndimu ni citrus and too much of it inachoma. Alafu nikajaribu intermittent fasting, nikajaribu keto, nikajaribu like nilijaribu so many. So, kuna time hadi nilijaribu kunywa citrus acid, citric yenyewe, na siku lose weight. The only thing yenye maifanya ni lose weight ni plant-based foods, because plants are very high in nutrients and very low in calories. So as much during the day, venye tu daktari amesema, ikifika 6 7, don't eat, because your body needs a lot of hours to digest your food, eh? So you can't sleep properly kama bado mwili yako ina digest food. So for me, during the day I can eat as much as possible and as much as I want. And plants are very high in nutrients, very high in nutrients. Hakuna chakula ingine hii dunia utapata iko very high in nutrients more than plant-based foods. And they are rich in fiber. Yes.
Daktari amezungumzia kuhusiana na ndimu na fasting. Je, kula ndimu mara kwa mara kunasaidia kupunguza uzito na je, kuna athari zote kwa mwili?
Miili ya binadamu haifanani, tuko tofauti sana. Na kuna mtu pia anaweza kula hiyo plant based na ongeze kilo. Anakula plant based lakini kilo inaongezeka. Na kuna ugonjwa ambaye tunaita autoimmune disease ambaye haielewani na kitu kinaitwa fiber. Mara nyingi sio autoimmune zote. Unakuta ule mgonjwa akikula fiber anagonjeka zaidi. Lakini anapokula animal based diet ama tunawaita carnivore, unapata anaanza kupona. Yeye mwenyewe anaanza kurejea. Kwa mfano, kuna watu ambaye wako na ugonjwa tunaita psoriasis. Kuna mgonjwa anaweza kuja kwangu anaye psoriasis, nimwambie tutafanya detoxification ndio, lakini diet yako hii tutakula plant based. Kuna mwingine atakuja nimweke plant based like two months, nione haifanyi, namrudisha kwa carnivore. Carnivore diet ni chakula cha wanyama peke yake, hata kula kitu kingine. Takula bata, mayai, maziwa na kitu tunaita nyama. So hao ni wenye wako na autoimmune disease, wako very sensitive na fiber ambayo inatoka sasa, wanataka predigested fiber. Predigested fiber ni carnivore diet ambaye already imeenda kwa mnyama, imekuwa predigested, alafu sasa ni kama anakula second hand. Ni kama unakula, ninasemaga mara nyingi unapokula nyama ni kama umevaa nguo ya mtumba kwa sababu wanyama wanakula plants ndio watengeneze protein. Unaona? So unapokula first class protein hautakuwa na shida, hautakuwa na magonjwa. But nimesema kwamba plant based diet is the best in the world.
Tumeona ikireverse. Hata tuna huyu former president of America, Bill Clinton. Ukimwangalia saizi na wakati alikuwa president, utaona tofauti kubwa sana. Kwa sababu yeye alienda plant based, aligonjeka, akaenda plant based. Na alikuwa ameenda hospitali zote, alipatana tu na mtu mmoja akamwambia sasa itabidi ukule chakula kibichi, 80% of your diet iwe chakula kibichi, na ikamsaidia sana. Tunasema hivi, if you don't eat your food today as medicine, tomorrow you will eat medicine as food. Kama hautakula chakula chako leo kama dawa, kesho utakula dawa kama chakula. Na ndio unaona saizi tumeenda vijijini, wazazi wetu hawasherekei Christmas vizuri, ndugu zetu hawasherekei Christmas vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wana maumivu. Mwili inagonja. Kama wengine walikula, sasa wamelazwa hospitali kwa sababu hawakustahili kula wanga ambao umetolewa nguo na wamekula kwa sababu ni Krismasi. Tumevegia soft drinks, tumekula chakula ambavyo vina chumvi mingi, vina mafuta mingi. Sasa kuna wengine wamelazwa as we are talking kwa sababu ya aftermath ya holiday. Kwa sababu nilisema seli yako haijui leo ni holiday, haitapandisha sukari kwa sababu umekula wanga ambaye hauna nguo, haitapandisha sukari, itapandisha kwa sababu seli zako zinataka chakula kizuri. Kwa hivyo naambia mwananchi, usipokula chakula chako kama dawa leo, kesho utakula dawa kama chakula. Kwa hivyo the best thing, chakula ambacho unakula kama dawa ni chakula ambacho hakijakufa, chakula kina uhai, chakula cha shamba ambacho hakijatolewa kikawekwa kwa pakiti. Nimerudia na nikasema mara mingi, the longer the shelf life, the shorter yours. Wakati unaenda kuangalia expiring date pale kwa duka, hiyo inaonyeshana ya kwamba venye iko na muda mrefu kutokuharibika, hivi ndio maisha yako yako mafupi. Kwa nini? Kwa sababu wameweka kemikali, wameweka preservatives, wameziweka rangi, wameziweka sukari mingi na mafuta nyingi ili ipendeze kitu kinaitwa taste buds. Chakula ni tamu tu hapa kwa taste buds. Zinapofika kwa seli, kwa sababu unajua mwananchi atajiuliza kwa nini ongea kuhusu seli. Tumbo haikuli chakula. Hivi ndio mwanadamu hajaijua. Tumbo haikuli chakula, hakuna siku tumbo imekula chakula.
Yani tumbo inaweka tu chakula.
Tumbo ni barabara ya kupitishia chakula. Kikitoka kwa tumbo kinaenda to the small intestine, matumbo madogo. Ndani ya matumbo madogo ndio tuko na alveoli. Alveoli ndio hiyo inafinya karoti juisi yake inapeleka kwa seli ama kwa damu, kutoka kwa damu kwa seli. Inafinya apple juice inapeleka kwa seli. Alafu fiber inapeleka into the descending colon. Alafu sasa inaenda kwa rectum, unasikia kwenda haja. So tumbo haili chakula, na watu wengi tunasema don't feed your stomach. Slogan yangu inasemanga hivyo, feed your cells. Kwa sababu even the health of your stomach depends with the health of your cells. So because when the cell they regenerate, they regenerate mpaka kwa ile wall ya tumbo. So watu wengi kwa sababu ya kupa chakula tumbo ndio wako na shida ya gesi, kutokwenda choo, kutokwenda haja. Unakuta mtu ako na wiki, hata mtoto ako na wiki na anakula mara tatu kwa siku na anakula chakula kibaya na haendi haja kubwa. Kwa hivyo ni nini unafanya? Tunaita leaky gut, inaanza kuleak kwa your inaingia kwa damu yako, ile uchafu unarudi kwa damu.
So inamaanisha kwamba wakati ambapo mtu amekawia kwenda choo kwa muda mrefu na anakula, inamaanisha tatizo ni chakula yenye anakula.
Exactly, tatizo ni chakula ambacho anakula.
Ni chakula ambacho hakina uhai.
Chakula ambacho hakina uhai, chakula ambacho hakina nguo, kimetolewa nguo kikaongezwa.
Na daktari,
Tunasema ultra processed foods. Ultra processed food, mara nyingi mimi nasema hivi, kuna wakati mmoja nimefundisha juzi, nilikuwa mahali kwa mkutano, nikawaambia hivi, kuna chakula ambacho kimetengenezwa na shetani mwenyewe. We are dining with the devil in the same dining table. Kwa sababu chakula ambacho hakina uhai, chakula ambacho kinatoa uhai ndani yako, unapokitumia, kazi ya shetani ni kutoa uhai, sio kuongeza uhai. Kwa hivyo turudi Edeni, tukule chakula ambacho Mungu alitupatia, chakula cha shamba. Na ametupa mfano na Danieli 1, ukisoma Danieli 1:8. Danieli wanakataa chakula cha mfalme. Leo nikiitwa na mfalme ataniwekea chakula chote ambacho kinaonekana kwa macho ni kizuri, lakini ukweli ni kwamba hakina uhai. Danieli anasema sitajitia najisi na chakula cha mfalme. Kujitia najisi ni kufanya nini? Ni kula chakula unagonjeka. Kwa sababu tunaambiwa huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Atakayetunza hekalu la Mungu naye Mungu atamtunza. Si kwa usherati tu wala kuvuta sigara na pombe, hata vyakula ambavyo havina uhai unapoviweka ndani ya mwili wako, upate sukari, upate pressure, upate saratani, upate shida ya liver, upate shida ya high blood pressure ama cholesterol ama blood clot, hiyo wewe umejiua. Maandiko yanasema usiue.
Inamaanisha kuna watu wengi sana wameweza kujimaliza wenyewe kutokana na vyakula ambavyo wanakula.
Kutoka ni vyakula, hakuna tofauti na mwenye alichukua kamba ama sumu akakoroga akakunywa. Tofauti ni kwamba we are killing ourselves slowly but sure, bila kujua.
But sure.
Sasa ndio tuko hapa tuwape taarifa ya kwamba mwili unatengenezwa na kile ambacho unakula.
Na najua kwamba wasikilizaji wanaendelea kufahamika. Kwa sababu ya wakati wetu daktari, kuna watu wengi sana wameweza kutuma maswali kwenye 23813, na ningependa kuanza na kuna huyo hapa alikuwa ametuma swali anasema kwamba tafadhali daktari eleza vizuri sukuma na spinach siwezi pika. What you mean chakula kibichi?
Ninapotoka hapa nitampatia hiyo taarifa ya kwamba ninapotoka hapa saizi katika friji yangu, freezer, niko na sukuma, niko na cucumber na niko na mangoes. Nimetoka nazo maembe, nimetoka nazo Nairobi. So naenda hizo freezer iko nini, iko na sukuma, iko na cucumber na iko na avocado na nimeweka maji ya ndimu kwa freezer. So hiyo sukuma naenda kutoa, niweke kwa blender, niongeze maembe, nisiage, niweke kwa fridge. Kesho asubuhi kuna mahali naondoka naenda nayo. So anaposema haiwezi kulika ikiwa mbichi ni kwa sababu hajui ataandaa vipi. Kuna sukuma ambaye tunaita Wakenya wanaita sukuma matumbo. Sukuma matumbo ni ile curly kales yenye inakaa si ile sukuma ya kawaida tunaita colans kwa kizungu. Ile sukuma ambayo tunastahili kuita kales ndio tunaita hiyo curly kales. Sasa hiyo inakulika ikiwa mbichi vizuri sana. Na hata unatengeneza salad na katakata hiyo, naweka pomegranate juu, naweka cucumber, ninaweka green apple na katakata na ninakula. Wanapoenda kwa peji yangu wataona jinsi ambavyo ninatengeneza chakula kibichi. Kitu cha kukula chakula kibichi ni dressing. How you dress. Dressing ni kusema nitatengeneza kile chakula vipi kiweze kukulika. Tumeongea kuhusu nuts. Unaweza siaga korosho, uweke avocado na uweke kitu tunaita apple cider vinegar kidogo, alafu ublend, uweke maji kidogo ublend, alafu umwagilie juu ya salad zako. Cabbage mbichi, kuna cabbage ya purple ama red cabbage, tuna karoti, tuna the normal cabbage, tuna hiyo bok choy, tuko na asparagus, tuko na broccoli, tuko na cauliflower, tuko na nderema, tuna mboga. Hatuwezi sema hatuna mboga. Tuna mboga na tuna wild edibles. Kuna vitu zinaitwa wild edibles. Siku moja utaniita tuongee kuhusu wild edibles ambazo ziko kijijini, mtu anaweza kula kama chakula na bado kama dawa.
Na bado ikaweza kumsaidia.
Yeah.
Kuna swali nyingine hapa, naona maswali ni mengi sana lakini wakati wetu umeweza kwenda sana. Kuna ambaye anasema yeye ni Benjamin kutoka Muardikir. What about consuming pumpkin na ugali? Is it good? Hii ni malenge, pumpkin malenge na ugali.
Ni malenge. Malenge iko katika category ya matunda.
Yeah.
Kwa sababu kila kitu kina mbegu ni matunda. So iko sawa kwa sababu hata tunapika, mimi hupika ugali wa malenge. Nachanganya unga wangu pamoja na malenge, nachemsha, naweka unga venye tulikuwa tunachemsha viazi, unaweka unga. So mimi huchemsha malenge, naweka unga, napika ugali.
Naona kwamba inakuwa sawa.
Inakuwa sawa kwa sababu nimeongezea value, tunasema value addition. Yeah, because of beta carotene ambayo iko kwa malenge na zinc ambayo iko kwa malenge na fiber ambayo iko kwa malenge. Kwa hivyo ule ugali hautakwama kwa tumbo. Utasikia kwenda haja.
Kuna swali mbili hapa nataka ukaweza kuijibu kwa haraka ukikutanisha. Kuna mtu hapa anauliza, je, pilipili inasaidia nini mwilini? Ni Lamek. Alafu kuna mwingine anauliza kwamba what are nuts? Mary kutoka Eldoret.
Nuts ni tutasema korosho, njugu karanga, tuna almonds, tuna pistachios amesema, tuna walnuts, makandamia, hizo zote ndio nuts.
Macadamia, walnuts, hazelnuts, Brazilian nuts.
Coconut, si coconut iko category ya nuts na inatupatia mafuta kwa mwili. Ule mwingine ameuliza swali gani?
Kuna mtu anauliza kwamba anasema kwamba pilipili na nut.
Oh, pilipili sio pilipili yeyote. Tuna black pepper ambayo iko kwa supermarket na watu wengi wanaipenda sana, lakini ukiwa na gesi inakupatia irritation. So black pepper mimi nasema utumie ndio, but in moderation, si kwa kila siku, kwa sababu inaweza kupatia kidonda cha tumbo, kwa sababu ina irritate the walls of the stomach, inatoa mucous membrane. The best pepper ya kutumia ni cayenne pepper. Cayenne pepper, it doesn't irritate the walls of the stomach. It soothes the mucous membrane. Another thing, it has vitamin A, cayenne pepper. So cayenne pepper is very, it has nitric oxide. Tunasema inasaidia vessels za mishipa ya damu kupanuka na kurudi, kupanuka na kurudi. Na ndio inasaidia watu wenye wako na high blood pressure, inasaidia mtu mwenye ako na shida ya moyo, na inasaidia mtu ambaye ako na shida ya stroke ama blood clot.
Ukiona mtu amegongwa na blood clot na uko na cayenne pepper, unapomkorogea kwa maji baridi, si moto. Wengi wanatumia cayenne pepper kwa maji moto. It's very dangerous. Cayenne pepper you should use it in cold water, unampatia, inaenda inatoa hiyo clot yenye hiyo damu ilikuwa inaenda kuganda. Kwa sababu cayenne pepper thins the blood. Inasaidia damu kuwa nyepesi. Yes.
Daktari, naona maswali ni mengi sana. Najua utakuwa ukiwacha namba yako kisha wasikilizaji wataweza kutafuta. Lakini kuna swali mbili hapa nataka kuweza kuijibu kwa haraka sana kama dakika moja hivi, sababu wakati wetu umeweza kutamatika. Anasema kwamba ni Diana, daktari amesema ukiamka asubuhi upime sukari yako, ndo nilikuwa nahitaji kujua unapima vipi ukiwa nyumbani. Alafu nataka kukutanisha na hii swali. Anasema kwamba kuna mwingine alikuwa amezungumzia kuhusiana na ugonjwa wa pressure, natafuta hiyo swali. Anasema hello MBC Radio, ukihisi nguvu zinaisha mwilini alafu ukitulia kidogo unahisi uchungu kwenye kifua, then network ya akili inapotea, shida ni gani tafadhali? Francis Agenyo kutoka Migori. Maswali ni mengi sana daktari.
Okay, sukari kupima lazima anunue glucose monitor. Lazima awe na glucose monitor ambaye ni gadget ananunua kwa pharmacy, anakaa nayo nyumbani kama ile ya kupima tu high blood pressure. Lazima uwe na gadget na usinunue hizo vitu kwa sababu una sukari. Hapana. Kwa sababu unaweza kuwa pre-diabetic na haujui. So usigoje mpaka wakati daktari atakwambia unastahili kuanza kumeza dawa. So kuwa na hizo gadget, ukikaa unapima pressure na unapima, tuko na glucose monitor na pressure monitor. Ananunua kwa pharmacy, alafu anakuwa akipima asubuhi akiamka.
Akiamka.
Hakuna njia nyingine ya kupima sukari ama kupima pressure, yeah.
Hakuna zingine kupima sukari.
Na ama kwenda kupimwa kwa hospitali na damu, wanaangalia damu ndio.
Najua daktari atakuwa akiwacha namba, kisha wewe msikilizaji ambaye unasikiliza kipindi cha Siha Bora utakuwa ukiweza kumpigia simu moja kwa moja. Maswali ni mengi sana na najua muda wetu umeweza kukamilika. Msikilizaji, tuko hapa na Kin ambaye amekuwa akitumia mpango wa lishe mimea ambayo imeweza kumsaidia sana kuweza kupunguza unene wake, na vile vile Daktari Rose John ameweza kutusaidia sana katika kufanua na katika kutuelezea kuhusiana na mpango. Awali tulikuwa tukizungumza na Nduta Sara Nduta ambaye alikuwa mwanafunzi wake Kin na akaweza kumsaidia. Tukirejea kwake kabla tujamaliza kipindi, sababu Nduta ako kwenye laini ya simu, nataka tukaweze kurejea kwake. Nduta ambaye yuko Nairobi. Nduta, mpango wa lishe mimea ulikusaidiaje kudhibiti magonjwa kama shinikizo la damu?
Okay, honestly sikufanya test ya damu. Sikufanya test ya damu na sikufanya hiyo ya sukari, but generally naweza sema health yangu ili improve. Juu nilikuwa sana sana I used to kuumwa na tumbo sana na I used to get constipation. But after nimeanza hiyo plant based, all that stopped. Kwanza especially constipation ilikuwanga very very bad. Na kumangwa na tumbo sana ikaacha. Actually hata siwezi kumbuka the last time nilikuwa naumwa na tumbo.
Kulikuwa na changamoto gani ulizokumbana nazo mwanzoni ulipoanza lishe hii? Ilikuwa rahisi au ulipata ugumu kuzoea?
Ikuwa ngumu hata kidogo. The moment umejua how to blend in the food, inakuwa very easy na inakuwa very, actually it's very delicious food by the way. Hata huwezi boeka nayo hata kidogo. And then you eat a lot of food but you don't gain weight. If anything unakula una lose weight. Si kama ile ingine tunaambianga upunguze carbs, ukule more protein and more vegetables. Hii in as much as unakula starch mingi bado you are not adding any weight.
Tukihitimisha na Nduta, Nduta, zungumza na Wakenya tunapofunga kipindi.
Asikuwe na wasiwasi hata kidogo. Ajaribu na atapenda result zenye atapata. Yes, both physically, mentally na health wise na spiritually pia. Yes, because kuna venye unafunguka, there is a way unafunguka, unaanza kuona vitu differently from how you are seeing things. Yes, atafurahia mwenye atajaribu, atafurahia sana.
Shukran sana Nduta kwa kuzungumza na MBC Radio.
Karibu sana.
Lakini umefanya kazi kubwa sana na umefanya kazi mzuri sana, umeweza kumsaidia Nduta kuweza kupunguza ile uzito ambayo aliweza kuwa nayo. Tukimalizia kipindi, nataka ukaweze kutoa kauli yako ya mwisho, sababu naona muda wetu umeweza kuenda sana. Toa kauli yako ya mwisho kwa wasikilizaji wakati tunamalizia kipindi, na utueleze Wanaweza kukupata wapi?
Okay. Okay, mnaweza nipata social media. Naitwa Plant Fit by Kin, that is plant mimea kwa Kiingereza, Fit by Kin, Kin ni Kin. Ama unaweza nipigia simu kwa 079126 2158. Wacha nirudie tena.
Rudia namba polepole.
Yes. 0791262158. And what I can tell people is that plant-based foods are high in nutrients and low in calories. Hizi magonjwa, hizi chronic diseases zote zilikuja because of chakula. So the only way you can reverse anything in your body is through plants. It's through food. Yes.
Zungumza na mtu ambaye ako na kilo kupita kiasi.
There is hope for you. Sijaifikiria naweza kuwa hapa nikiambia watu Kenya mzima na dunia mzima hivyo. There is hope. Hata mimi kuna time I battled obesity for 33 years and eventually I lost weight, and this is 4 years later and I'm still healthier, younger, better than ever. So kuna hope, nitafute, nitakusaidia, and may God bless you all. Happy holidays.
Rudia namba yako pia tena.
0791262158. Kin.
Ukimpigia Kin msikilizaji, utaweza kuzungumza naye akuelezee ni vipi, mchakato gani alitumia kutumia mpango wa lishe mimea hadi akaweza kupunguza kilo kutoka kilo 106 hadi 55. Daktari Rose John, tukimalizia na wewe, najua kuna maswali mengi sana yameweza kuulizwa na wasikilizaji hapa yakielekezwa kwako. Kauli yako ya mwisho na watu wakitaka kupata utakupata vipi?
Asante sana MBCI. Nitasema hivi, every bite you take, you are either feeding diseases or fighting diseases. Na nikiongea kuhusu uzito nasema the wider the waist, the higher the risk of high blood pressure and diabetes. Unapokuwa na kiuno kikubwa, unapoona tumbo inaanza kuja mbele, uko katika hatari ya kupata ugonjwa wa msukumo wa damu na pia ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo usione tu ni tumbo ya kawaida, na hata blood clot, na hata pia stroke, na hata pia cholesterol, unapoona tumbo lako linaanza kuja mbele. So niko na clinic mbili, moja iko Nairobi, niko Menengai House 2, second floor, room C4. Iko along Ronald Ngala Street near Ronald Ngala Post Office, former Ronald Ngala Post Office in town, Nairobi, Menengai House 2, second floor, room C4. Pia nina ofisi hapa Nakuru ambayo iko katika Masters Plaza, fourth floor, room F412. Fourth floor, room F412. Masters Plaza iko Kenyatta Avenue, just behind Midland Hotel. So namba ya simu ni 0723 390411 or 0723 390 411. Na pia niko katika mtandao Dr. Rose John YouTube channel, na pia Facebook Adams Natural Health Center, na pia TikTok Dr. Rose John. Na ninasema kwamba unaponifuata pale utaweza kuona ni chakula kibichi ni kigani inaongea kuhusu, na pia itakuwa kwa urahisi unapokuja kwangu, at least uko na idea ninafanya nini. Kwa hivyo Nakuru na kuanga Sunday and Monday in Nakuru, Masters Plaza along Kenyatta Avenue, 4th floor, room A412. Nairobi na kuanga Tuesday to Friday. Tuesday to Friday in Nairobi, Menengai House 2, second floor, room C4, ambayo iko Ronald Ngala Street, opposite former Ronald Ngala Post Office. Pale ndio niko Tuesday to Friday. Kwa hivyo mtazamaji wa MBCI ama msikilizaji wa MBCI, tafadhali ututembelee ili tukufundishe mengi. Tunasema knowledge is power. Unapokuwa knowledgeable, hakuna kitu ambacho siku hizi hata madaktari wamejua, conventional practitioners wamejua ya kwamba chakula is the key. Na wengi wanatumwa kwangu na madaktari ili tuongee kuhusu chakula, detoxification, kuna vitu tunaita enhancers, binders, hizo zinasaidia kwa sababu mwananchi amekuwa akikula vibaya, ndio aanze kukula vizuri. Kuna session ambayo tunamfanyia hapa, tunaita detoxification. And then sasa tunamwacha akule chakula kama dawa. Kama we ni mgonjwa lazima tutibu ule ugonjwa kwanza, alafu tukuache ukule chakula kama dawa.
Kama dawa.
Sasa unaendelea na hiyo program. So akikuja kwetu tunampatia, anakuwa knowledgeable, na pia tunafanya seminars kwa makanisa, kwa mashule, kwa groups za watu. Mimi hufanya seminars na wana book in advance, kwa sababu kuna mwingine ananiambia daktari nataka ukuje kesho, nikimwambia niko booked anaanza kuona kana kwamba nimekataa. So kwa makanisani ninafanya group ya wamama, group ya wazee, huwa nafanya seminars na nimekuwa nikifundisha katika social media handles. 0723 390411, Dr. Rose John.
Asante sana daktari, naona tayari Wakenya wameanza kupigia simu. Msikilizaji, kufikia hapo tunafika mwisho wa kipindi chetu cha Siha Bora. Leo nimekuwa na Daktari Rose John, mtaalamu wa lishe Kin pia, ambaye sasa anawasaidia watu wengi kupunguza unene kupitia mpango wa lishe mimea, na Nduta Sara ambaye ameushuhudia ushindi huu kupitia uzoefu wake kibinafsi na akaweza pia kusaidiwa na Kin. Tunapokaribisha mwaka mpya wa 2026, natumai hili litakuwa azimio lako kupunguza uzito kwa njia salama na yenye manufaa mengi kiafya, ikiwemo kukupa kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Kwa niaba ya usimamizi wa MBC Radio, nashukuru sana msikilizaji wewe kwa kuendelea kutusikiliza. Kipindi kingine cha Siha Bora kitakujia mwaka ujao wa 2026, kwa kuwa Ijumaa ijayo itakuwa ni tarehe 2 Januari. Mimi ni Vincent Kimutai, kwaheri kwa sasa and happy new year and Merry Christmas.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai kila Ijumaa.